Je, leo tuko wapi? Tuko wapi leo? Ilmu ya uchawi ndio imechukuliwa leo. Hufanyi biashara, atakuja mtu wala humfikiri, mtu mzima kabisa anachenjisha pesa, anakwambia naomba chenji. Ukimpa chenji ndio imetoka, kakuletea jini anaitwa chuma ulete.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Lazima nitalifata tu lile demu nitalifata. Lile bwana, halafu linajishoo lile demu linajishoo bwana, mchezo mbali bwana. Yule mie kama nakufa nakufa, hata kama ntambwa ana ukimwi yule mie sirudi. Yaani mtu tayari kashajisabilia, kashajiweka hali mbaya, kashajiingiza kabisa hata kwenye sanduku, kashaingia kabisa, kama wa sandukuni sandukuni, kama kwenye janaiza kwenye janaiza. Tayari anasema yule mie sirudi, kama kufa na nife kwa yule. Sasa hali kama hizi ni hali ambazo watu akili hazitembei. Akili inatakiwa itembee. Akili itatembezwa na nini? Akili itatembezwa na ilmu. Ilmu ndiyo ambayo itakuwa ndiyo kisafirisho, itaipeleka akili sehemu mbalimbali za hofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile mtu kufanya matendo yake kwa uhakika. Lakini leo hatutaki kusafirishwa na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu sasa tunasafirishwa na ilmu ya shetani. Shetani na yeye kajitafutia ilmu yake. Yuallimuna an-nasa sihir. Hizi zote ni ilmu ambazo shetani anawachagulia watu. Mwenyezi Mungu kaileta ilmu ya uchawi kama kwa mtihani, shetani kaifanya yeye ndiyo ilmu ambayo yeye anaongozea watu. Yale ambayo Mwenyezi Mungu anasema yana madhara, shetani huchagua akayakalia kidete, akaona kwamba haya ndiyo ambayo sasa nitawashikilia wanadamu. Yuallimuna an-nasa sihra. Mwenyezi Mungu anasema hao kazi yao kufanya nini? Watu wakawa wameingia, shetani naye akawa anawaelimisha watu mambo hayo. Kwa nini hayo mambo yaliletwa kwa malaika wawili? Malaika wawili tukisema sio kwamba ni wakati huo ni wataalamu wenye ilmu katika mji wa Babil. Hao walikuwa ni Haruta wa Maruta. Katika hali ya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha ilmu hiyo kwa Haruta na Maruta. Wama yuallimani hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru. Hebu fikiria, tizama hali ujue kwamba ilmu imeletwa kwa mtihani. Mwenyezi Mungu anasema hawakufundisha haya mpaka wale walikuwa wakisema, wale malaika wawili walikuwa wakisema moja kwa moja, haya tunayokusomesheni haya ni fitna, haya ni fitna, fala takfuru, kuonyesha wazi kwamba sio ilmu yenye manufaa, wala msije mkakufuru mkakubali kuichukua ilmu hii. Je, leo tuko wapi? Tuko wapi leo? Ilmu ya uchawi ndio imechukuliwa leo. Hufanyi biashara, atakuja mtu wala humfikiri, mtu mzima kabisa anachenjisha pesa, anakwambia naomba chenji. Ukimpa chenji ndio imetoka, kakuletea jini anaitwa chuma ulete. Kuna mitaa haifanyiki biashara, kuna mitaa hawakai watu wakaneemeshwa, neema zao zikaneemeka. Mtu anasema ngojea tu, anatuchezea sie, sikaja mgeni tu hapa, huyo ni mgeni tu, wallahi hapa hakai huyo, hapa hakai, atahama. Na kweli mitaa hiyo wangapi wanahama, na inakuwa tena hakuna maslahi, mtaa unakuwa uko doro, mpaka mashehe wanafika kuhamishwa kwenye mitaa kwa sababu ya vituko vya uchawi. Watu hawamwachii hata shekhe, si kama labda kwa kuwa shekhe ndio wamwachie. Hapana, shekhe anapelekewa tunguri si la kawaida, mpaka linamfata msikitini. Msikitini shekhe anaswalisha, anasomesha darsa, tayari kitu kinamjia mpaka machoni, kinamparapara, akifika nyumbani kinamkereketa.
Lakini kwa vile hawa ambao wenye kuichukua ilmu hii, ambao walokubali wafuasi wa shetani, kila alochukua ilmu ya uchawi ni mfuasi wa shetani. Yuallimuna nasa sihira wama unzila ala almalakaini bibabila haruta maruta wama yuallimani min ahadi hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru fayatalamuna ma yadhuruhum wala yanfa'uhum. Hawa kazi yao kufundisha mambo yenye madhara, wala yanfa'uhum, wala sio ambayo yenye kuleta manufaa. Uchawi hauleti manufaa hata kama mtu atakuwa kashanunua magari, tunasema hivyo hivyo. Hata kama mtu atakuwa kashapata majumba ya ghorofa, aambiwe mganga kienyeji midamu mchawi, hayo mambo hayatoletea manufaa. Sisi tunatakiwa tujikinge kwa Mwenyezi Mungu. Hapa lazima watu tuwe na silaha, na silaha yetu moja kwa moja Mwenyezi Mungu ametupa dini. Dini ndiyo ambayo silaha tosha, kinga tosha. Ndani ya dini kuwe na uchamungu. Uchamungu ndiyo ambayo kinga tosha peke yake. Leo tujiulize hali inapokwenda, je, tunapotaka kuomba maombi yetu tunawategemea kina nani? Leo unakuta hata watu ambao wanaohitaji vyeo makazini wanaoendea waganga kienyeji ama wachawi waweze kuwapa hizo nafasi. Na ndio maana unakuta hata kama mtu ataipata ile nafasi, midamu kaipata kiuchawi uchawi, na utekelezaji wake vile vile kiuchawi uchawi. Utamwona tu hana huruma na watu, ukenda hakuangalii, maana inakwenda ndo vile vile kiuchawi uchawi tu, mpaka wewe unajiuliza huyu mtu namna gani? Kumbe nafasi kaipata kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo hawezi kukuonea huruma wewe, inabidi lazima afanye ile ile roho ya uchawi. Maana roho ya uchawi ni ile roho korosho kabisa, ni ile roho anasema roho ile ile roho hasa. Maana vijana wakati mwingine husema kiroho safi, lakini ukiwatizama ndo wazinifu hao. Hao ndo wazinifu hao, ndio kiroho safi. Ndio wanakuandikia sasa kiroho safi, kama kwenye pikipiki unaikuta imeandikwa kiroho safi. Kiroho safi ana misokoto ya bangi huyo. Kiroho safi nywele kaweka hapa kama senyenge ya jela. Eti kiroho safi huyo. Ukizubaa kashaitoa pochi zamani haipo na simu. Eti kiroho safi huyo. Bado kiroho chake kiko safi tu. Hebu tizama maneno ya ajabu ajabu ambayo hayalingani kabisa na watu walivyo. Ni hatari kweli kweli. Halafu anaitwa vijana anajiita wasafi natural, kiroho safi. Ukenda kwenye masaluni vijana wameandika wasafi, lakini ukiwatizama usafi wenyewe haupo. Ni mashaka kabisa. Eti yale machafu kwao ndo usafi. Ukenda ukaambiwa wewe angalia hao vijana wanajiita wasafi, huwezi kuwaiga hata kidogo bwana. Msafi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyo ndiye msafi kabisa. Ndo kwa nini akawa msafi kiasi hicho? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amemweka katika hali ya kumsafisha. Alam nashrah laka sadrak. Je, Mwenyezi Mungu anasema hatukuweza kukusafisha wewe kifua chako? Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepasuliwa kifua. Subhanallah. Huo ndo usafi, kapasuliwa operation maalum. Wa wadana anka wizrak. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema tukaondoa, tukang'oa mizigo ambayo ilikuwa ikikukera, mizigo fitna, chuki, hasadi, uchawi, bughudha. Mitume hawana uchawi, lakini nafsi huwa ina mashaka mengi. Sasa hayo tunayasema ili mtu ajue kwamba ni moja kati ya usafi. Hakuna shirki billah, hakumshirikisha Mwenyezi Mungu. Akaondolewa mambo mengi kabisa, husda nini nini, mpaka inafikia pahala amebakia ubinadamu ubinadamu tu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akazidi kumsafisha yale ambayo ya kibinadamu kabisa, akamsafisha ya kibinadamu, yakaonekana yale ya kibinadamu yalokuweko. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mwenyezi Mungu akasafisha kabisa, pakawa pako safi. Allahu akbar. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie nyayo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatutokuwa kama mtume sisi au mitume waliopita, lakini sisi tunatakiwa hizi ndiyo nyayo za kufata.
Tujue moja kwa moja, hapo ndo tutakaa sawa. Sasa leo angalia watu walivyokuwa, hatutaki kutembea, tukiambizana bwana mimi sina hata hela ya kutembea, basi hata ya kutembea mjini huendi tembea, huko mbali ndo unaona kwamba mbali, basi hata mjini unashindwa kwenda kutembea. Kwani Qur'ani imetaja mjini, imesema tembeeni tu kwenye ardhi. Kwani hii Dar es Salaam huwezi ukawakuta watu waliokadhibisha wamefanywa nini? Hebu tembelea, kuna watu utaambiwa sifa zao. Nilitembea kwenye mji mmoja, basi nilikuja nikaambiwa tu, bwana hapo una habari? Nikamwambia sina habari. Kuna mtu bwana alisema kadha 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 kadha. Na katika miji mingine tumeshuhudia wenzetu wakati huo waliwahi watu wakawawahi maisha yao. Anasema kulikuwa kuna mmoja alikuwa anasema mkono wangu huu mkono nimeunua huu, nikitaka nauteremsha, na nikiuinua hivi kama sijataka, Mungu mwenyewe hawezi kuteremsha mpaka niuteremshe mie. Hatari hiyo, kiburi hiyo. Na watu walifikia hali hiyo na wakasema hayo, na akajiona kama anauteremsha yeye. Na hivi ukiinua hivi, shetani anakuambia kama ulioinua ni wewe. Maana ukiinua mkono hivi anakuambia ulioinua ni wewe, kwani ukitaka kuushusha unashusha wewe? Hebu shusha. Sema nashusha sasa hivi, nashusha, ukishusha unashuka. Sema napandisha na sasa unajiona kama wewe hapa, unajiona ni mie tu. Lakini kumbe haya yote mfanyaji zaidi ni Allah. Allah kama hakutaka mkono wako uinuke, hauinuki. Hata wale wanaojisifu wanaosema mimi nitampiga fulani, mimi nitamdhuru fulani, Allah kama hakutaka, hata kama baya, Allah anakuachia tu kwa mtihani. Lakini akitaka Allah subhanahu wa ta'ala kuzuia, anazuia tu, hakuna mwingine wa kupeleka hali hiyo. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, lazima tujifahamu sisi ni akina nani. Tutembee. Katika kutembea huko nilimkuta mtu kwa kweli ni hali ngumu sana. Alifika pahala, lakini siwezi kutaja ni mji gani wala pahala gani, lakini hiyo hali nimefahamishwa na kwetu sisi inaweza kuwa ni kama mawaidha. Alifika pahala akasema kwamba mimi hakuna chochote ninachopata katika maisha yangu isipokuwa kazi yangu ndiyo sehemu ambayo mimi iloniokoa. Kwa hivyo kazi yake akasema hii kazi ndiyo sehemu ya uungu, hii kazi ndiyo sehemu ya uungu. Kaambia hii kazi ndiyo sehemu ambayo siwezi kuabudu tena, kwa sababu ndani ya kazi mimi napata mahitaji ambayo pengine huyo Mungu wenu angenipa, lakini humu kwenye kazi yangu napata zaidi. Na wangapi wanafanya kazi, anasema nawashinda kwa mshahara na nawashinda kwa kipato. Kwa hivyo mimi kazi ndiyo sehemu ya ibada yangu, ndo ninayoiheshimu. Kwa hiyo kama ni Mungu, basi mie kazi ndio Mungu wangu. Eti watu wa maneno hayo, na ni maneno ya kikafiri, mimi nayasema kwa sababu ya mawaidha tu, lakini ni maneno mabaya sana kuyasema haya. Mara moja unaweza ukaadhirika na ukayapata ya kuyapata, alafu ukauliza ni kulikoni au kuna nini katika miji hii. Basi kwa kutokana na usemaji wake ule, Mwenyezi Mungu akaanza kumpukutisha mali zote ambazo alikuwa anajigamba, na kule kazini akafika akafukuzwa, akawa hana pa kwenda. Sasa anatapatapa, maisha kwake magumu. Mwenyezi Mungu anamwambia bado nitakuchapa tu wewe. Akawekewa maisha magumu. Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhank, na yoyote atakayepuuza utajo wetu tutampa maisha ya tabu. Kijana akawa na maisha ya tabu sana wewe. Sasa hapo hakuwa na mazingatio, kumbe amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kibri na jeuri. Na leo vijana wangapi wakiipata pesa katika hali ya mazingira, mwisho anajiona kwamba mjanja yeye, anasema sasa wake za watu watanikoma, vitoto vidogo vidogo vizuri vizuri na vimaliza. Sasa hali kama hii, kumbe anataka kumalizika yeye. Sasa maisha sasa anataka kuyamaliza na yeye maisha yammalize. Hii hali lazima tuangalie, tuangalie ndugu zangu na wapendwa wa Kiislamu. Maisha haya tusiyafanyie mchezo. Haya maisha yakitutoka yametutoka, hakuna tena rejea, hakuna tena hapa. Usije ukafikiria kutakuwa kuna rejea hapa.
Hapa ni moja kwa moja. Kwa hiyo kama kijana, kama mzee, zingatia. Kama na mimi lazima hapa tuzingatie tunakwenda wapi. Maisha yetu lazima tutengeneze kwa ikhlas, na lazima tuwe ndani yake kuna uchaji Mungu. Tutembee jamani, leo wa vijana washafika nchi mbalimbali, na haya ndiyo tunayasema mengi sana, kwa sababu haya ndiyo ambayo watu wanayotembelea kwa wao ni kutafuta maisha ya kujaza matumbo tu na kujenga nyumba nzuri basi na mengineyo tu, lakini maisha ya kuhangaikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutangaza ujumbe, kwa sababu huko unatakiwa uende ukapate ilmu ya kuwajua waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu. Huko ukapate ilmu, unaweza ukawakuta mashehe wazuri, halafu vile vile upate ilmu ya mazingira, vile vile ukaangalie watu wanaishi kinamna gani. Na ndio maana ukakuta ilmu ya mazingira unakuta ni tofauti Dar es Salaam tofauti na Zanzibar, Zanzibar vile vile ni tofauti na Mombasa. Namna hiyo unakuta mazingira katika hali kama hii. Leo tumezungukwa na wimbi kubwa na hasara zaidi, tunasema kama inavyopiga kelele mataifa mbalimbali, madawa ya kulevya. Haya walikuwa wenzetu wanatoka wanasafiri, wanakwenda kuyachukua haya, hawakwenda kuyachukua yale aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hugeuza matumbo ikawa ndiyo makontena. Vijana wangapi walikuwa wanaonekana kama shughuli zao wengine kama za mchezo mchezo, unamkuta kijana kama anauza mbao hivi, anauza kiduka chake kidogo kidogo hivi, kumbe huyu kijana anajishughulisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Leo angalia tulivyoathirika. Hakuna familia ambayo pengine isitoe mtu ambaye ameathirika na dawa za kulevya. Haya magonjwa yashakuwa makubwa, na hichi kisa hichi au haya mambo yote yameingia ndani ya miji baada ya watu kutembea, wakaona kinamna gani yalikuwa hayapo kabisa wala hayajulikani, na kwa maana hiyo kuna kusafirisha.